Mambo vipi mwanafamilia wa A Digital? Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempokea mgeni wake Rais wa Kenya Daktari William Ruto katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ziara ya kitaifa ambayo imeanza Jumatatu Mei 4, 2026 na itatamatika Mei 5, 2026, ambapo pamoja na mambo mengine akiwa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto atalihutubia Bunge la Dodoma hapa Tanzania siku ya Jumanne. So miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo Rais Ruto amekuja kuvifanya hapa Tanzania ni kulihutubia Bunge la Tanzania. So kabla ya kulihutubia Bunge la Tanzania, miongoni mwa vitu ambavyo vimefanyika pia ni jukwaa la kibiashara la nchi za Kenya na Tanzania ambalo lilifanyika katika viwanja vya Julius Kambarage International Community Center pale jijini Dar es Salaam. So wakati wa kongamano hilo ambalo lilifanyika, marais wote wawili kila mmoja kwa nafasi yake alipata nafasi ya kuhutubia, ambapo Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yeye miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza ni kwamba Tanzania na Kenya wanapaswa kukubaliana kuondoa vikwazo vya kibiashara, na hilo ni jambo kubwa ambalo limefanyika, ambapo wamesaini mkataba mbele ya wadau wote. Rais Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania na Kenya wamekubaliana kuondoa vikwazo vyote vya kibiashara ili kutoa fursa ya biashara kwa nchi zote mbili. Amesema hayo Mei 4, 2026 jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari na mgeni wake, na amesema mazungumzo hayo yamefanyika ili kuangalia maendeleo ya kiuchumi na ustawi na uwekezaji kwa nchi zote mbili. Rais alisema tumekubaliana kuondosha vikwazo vyote na tumewapa watendaji vikwazo vyote. Amesema pia kamati za pamoja za biashara za pande zote mbili zitakuwa zikifanya mazungumzo ya mara kwa mara ili kuzungumza masuala yote ya kibiashara na kuhakikisha hakuna vikwazo ambavyo vinajitokeza baina ya pande hizo mbili. Lakini pia kutoka hapo aliongezea kwa kusema ametangaza kufikiwa kwa makubaliano muhimu kati ya Tanzania na Kenya katika sekta ya miundombinu na uchukuzi ambayo yamelenga kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo mbili. Akizungumza hayo alisema Rais Samia, makubaliano hayo yanahusisha nyanja mbili kuu ambazo ni reli na usafiri wa maji. Amesema tunakwenda kuunganisha reli kutoka bandari ya Tanga, tunapita Kilimanjaro mpaka Taveta. Reli inaunganika na Kenya. Lakini Rais William Ruto yeye akasema kuna kipande kingine ambacho lazima tukifanyie kazi kinachounga kutoka Kenya kwenda kwenye SGR Singida. Ameeleza kuwa katika upande wa reli nchi hizo zimekubaliana kuunganisha mtandao wa reli kutoka bandari ya Tanga kupitia mkoa wa Kilimanjaro hadi Taveta nchini Kenya. Lakini kutoka hapo si hivyo tu ambavyo alisema, kulikuwepo na wafanyabiashara ambao walishiriki pia kuchangia mawazo yao, akiwemo Rostam Aziz ambaye yeye alitangaza uwekezaji mkubwa wa nishati na kujenga kituo cha gesi pale Mombasa. Mfanyabiashara maarufu nchini Rostam Aziz yeye amesema kampuni yake ya Taifa Gesi ipo katika hatua za mwisho kuanza uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya nishati ikiwemo ujenzi wa kituo kikubwa cha gesi jijini Mombasa, Kenya. Akizungumza katika jukwaa la biashara kati ya Tanzania na Kenya, amesema uzinduzi wa kituo hicho kinachomilikiwa na Taifa Gesi unatarajia kufanyika ndani ya miezi michache ijayo. Lakini pia aliongeza uwekezaji huo ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha usambazaji wa nishati katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa kutumia mtandao wa vituo vinavyofanya kazi kwa kushirikiana. Na mfanyabiashara huyo pia amesema tayari kuna vituo vya gesi jijini Dar es Salaam na vingine vinaendelea kujengwa Zanzibar, ambapo kwa pamoja vitaunda mtandao wa vituo vitatu vinavyosaidiana katika kuhakikisha upatikanaji wa nishati. Rostam alisema mradi huu ni mfano wa mfumo mmoja wa kibiashara unaofanya kazi kwa ufanisi. Gesi kisha Mombasa husafirishwa kutoka Dar es Salaam na ikipungua Dar es Salaam hujazwa kutoka Mombasa. Zanzibar nayo pia watanufaika na mtandao huo huo. Ndio kitu ambacho alikisema. Aidha, Rostam alisema huu sio muda wa kulilia misaada, dunia imebadilika. Mfanyabiashara huyu maarufu nchini alisema dunia sasa imebadilika na haitoi nafasi kwa nchi zinazoendelea kuendelea kutegemea misaada.
Akisisitiza kuwa ushindani ndio njia pekee ya kufikia mafanikio. Akizungumza katika jukwaa la biashara kati ya Tanzania na Kenya ambalo limefanyika pale Dar es Salaam mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Kenya William Ruto, amesema nchi hizo mbili zinapaswa kubadili mtazamo na kuelekeza nguvu katika kujenga uchumi imara wa ushindani. Lakini pia alisema zama za kudai haki bila kuwa na nguvu ya kiuchumi zimepitwa na wakati, huku akibainisha kuwa dunia ya sasa inahitaji mataifa kupambana ili kupata nafasi na manufaa katika soko la kimataifa. Sio dunia tena ya kupewa misaada, sio dunia ya kusema tunataka haki yetu. Tukiwa pamoja tutafanikiwa, tukitengana tutakuwa dhaifu, amesema Rostam. Na amesisitiza umuhimu wa Tanzania na Kenya kuunganisha nguvu na kuanzisha mfumo mmoja wa kibiashara, yani single commercial system, akieleza kuwa hatua hiyo itasaidia kuongeza ufanisi wa biashara na kuvutia uwekezaji. Lakini kwa upande wake Rais wa Kenya William Ruto, yeye alisema tunataka kuiunganisha Afrika Mashariki, hasa Tanzania na Kenya kuwa kitu kimoja. Na miongoni mwa vitu ambavyo alivigusia ni swala la sekta ya mawasiliano, ambapo alisema tunataka simu kutoka Kenya kwenda Tanzania iwe kama simu ya ndani na simu kutoka Tanzania kwenda Kenya iwe kama simu ya ndani, kwa sababu sisi ni wamoja, na hiyo itarahisisha mawasiliano baina si tu kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia kwa upande wa sekta za kiserikali pamoja na taasisi zote ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Hayo ameyasema akizungumza Jumatatu Mei 4, 2026 katika jukwaa la biashara kati ya Tanzania na Kenya ambalo limefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, na amesema wawekezaji katika sekta ya mawasiliano wanapaswa kuhakikisha wanashirikiana kuunda mfumo huo mmoja utakaofanya simu za kuvuka mipaka kuwa ni simu za sawa na za ndani. Yaani inawezekana kupiga simu Kenya ikawa kama vile unapiga simu kwenda pale Geita kutoka Dodoma. Amesema hatua hiyo itahusisha nchi za Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda, akisisitiza kuwa wananchi wa ukanda huo wana uhusiano wa karibu ambao unahitaji kuimarishwa kupitia teknolojia ya mawasiliano. Tunataka simu kutoka Kenya kwenda Tanzania iwe kama simu ya ndani na simu kutoka Tanzania kwenda Kenya iwe kama simu ya ndani, kwa sababu sisi ni wamoja. Hayo ndio ambayo ameyasema William Ruto. Katika jukwaa hilo la kibiashara yamezungumzwa mengi, lakini kwa uchache tu nimekupitisha ni hayo ambayo yamezungumzwa. Lakini leo Jumanne Mei 5, William Ruto atalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma. So tusubiri kuona nini ambacho kitatokea hapo, na tutakuletea pia uchambuzi wa kile ambacho kitakuwa kimezungumzwa na manufaa yake kwa taifa na Jamhuri ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Asante sana. It's your boy King Kali, mnyama mkali. Hii ni A Digital.